Tupate mseto wa kaunti naye Elpina Nyambu.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Maasai Kosaini Olilesho na mwenyekiti wa baraza la kina mama na Shapai Mareto, wamesema kuwa chuo kikuu cha Maasai Mara chini ya uongozi wa Profesa Waringo kimeshuhudia maendeleo ya kufana, na hivyo wanatoa wito kwa idara ya ujasusi DCI kufanya uchunguzi wa kina tangu enzi za Profesa Serem, ambapo chuo hicho kinakisiwa kupoteza pesa kiholela holela.
Tunaomba uchunguzi ifanyike tangu wakati wa Serem mpaka wa saa hizi, mahali Profesa Walingo alichukua usukani. Juu kama jamii ya Wamasai tunasema Maasai Mara University hakuna wakati imekaa bila vurugu.
Tunataka kama anatolewa uweke wetu, mtu wetu, sababu hata sisi tumepata watu wamesoma na watu wanajua, na tunataka sababu tunaona hiyo university.
Kwingineko, huduma za afya za uzazi katika kaunti ya Kilifi imepokea ongezeko kubwa baada ya mpango wa Aga Khan Development kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi na serikali ya Canada kuweka vifaa vya kufanikisha utoaji huduma bora.
Tuko hapa kucommission jumba ambalo limejengwa through a project inaitwa Access Project. Access inasimamia, maana yake ni access to quality care through extending and strengthening health systems. Hiyo ni kumaanisha objective yao ya kwanza, focus yao ni kina mama, watoto, wasichana na wavulana chini ya miaka 5.
Dr. Anisa Omar, waziri wa afya katika kaunti ya Kilifi, akiongea katika hafla ya kuzindua ujenzi wa zahanati hiyo, amesema kuwa zahanati hiyo itapokea vifaa vya matibabu kwa hisani ya wakfu Aga Khan pamoja na Canada kushughulikia vifo vya watoto wachanga na vifo vya kina mama katika kaunti hiyo. Hatimaye zaidi ya vijana 200 kutoka kaunti ya Lamu watapata mafunzo ya kiteknolojia katika mamlaka ya taifa inayohusika na kufunza uhodari iliyoko kaunti ya Mombasa. Mafunzo haya yatawatayarisha vijana kuchukua fursa za kazi na kujianzishia biashara zao wenyewe bandari ya Lamu itakapokamilika na kufunguliwa rasmi. Mbunge katika kaunti hiyo Ruweida Obo aliwadhamini vijana 81 ili waanze mafunzo hayo. Aidha, mbunge huyo amekiri kuwa mradi huo hauna hela za kutosha, kwani ni shilingi milioni 840 tu ambazo zipo ikilinganishwa na kitita cha shilingi milioni 3.6 ambazo zinahitajika kufanikisha mradi huo.
La Lamu ni rehab, ni kuwapeleka watoto rehab, manake drug users ni wengi na inaleta shida zingine mbali ya kwamba wao ni watumiaji, inaleta mpaka mambo ya HIV.
The courses we offer to these trainees here in partnership with the Honorable Captain is to skill this youth. And these skill courses are falling in the National Qualification Framework, and this will put them.
Elpina Nyambu, Mseto wa Kaunti.